Good evening.
Habari za jioni. Ni Jumapili mwezi wa 11 tarehe 21 2020, wakati wa Pergamo 60-1207, kanda ambayo tuliocheza saa 8 mchana masaa Jeffersonville.
It is Sunday, November 22nd, 2020, the Pergamon Church Age, 60-1207, the tape that we played at 2 p.m. Jeffersonville time. And what a wonderful time the bride had around the world, listening at the same time and uniting at the same place around the world.
Ni wakati mkuu jinsi gani ambapo bibi harusi alikuwa nao ulimwenguni kote wakisikiliza masaa yale yale na kukutana mahala pale pale ulimwenguni kote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
All right, so just one little point inside of the tape that has so many things to talk about, but we'll talk about one thing here, the hidden manna.
Vema. Sasa nilikuwa nahitaji, kuna jambo moja ambalo nilitaka kusema katika kanda ambayo ina mambo mengi ambayo nilihitaji kusema jambo fulani kuhusu mana iliyofichwa.
And to him that overcometh will I give to eat of the hidden manna.
Na kwake yeye atakayeshinda nitampa kula mana iliyofichwa.
And that hidden manna was given to a special person, and it was the angel of the age.
Na hiyo mana iliyofichwa ilipewa mtu maalum, na huyo alikuwa ni malaika wa kizazi.
It wasn't the fivefold ministry that could partake of that special hidden manna like it was in the Old Testament days of the manna in the holiest of holies.
Na haikuwa kwa huduma tano kwamba wachukue kama jinsi ilivyokuwa makuhani wa Agano la Kale, kama jinsi ile mana ambayo ilikuwa katika mahala patakatifu patakatifu, na kusanyiko lilikuwa na mkate mwingine.
And there was another bread that the congregation could eat then. But today, the bride of Christ, the church, will be eating the hidden manna, and those will be the ones that are overcoming.
Hapana. Lakini leo bibi harusi kanisa wanakula mana iliyofichwa, na hao ndio watakao kuwa wale washindi.
Now, who is that hidden manna given to?
Na huyu ambaye aliyepewa hiyo mana iliyofichwa ni nani?
The local pastor? No, it wasn't. It was given to our pastor, the bride's pastor, the angel of the seventh church age, and William Marrion Branham.
Mchungaji wa kanisa la mahala? Hapana. Huyo ni mchungaji wetu, mchungaji wa bibi harusi, malaika wa kanisa la saba, William Marrion Branham.
If you don't hear that in these quotes, I'm going to be playing them.
Na kama hautalisikia hilo katika nukuu hii, basi naomba tena kwamba utaicheza tena mara nyingine, ili kwamba mpaka usikie ndugu Branham anapozungumza.
If you don't hear that in these quotes, replay them back until you hear what Brother Branham is speaking. God bless you as you hear Brother Branham.
Mungu akubariki unapomsikiliza ndugu Branham.
Until next time, shalom.
Mpaka wakati mwingine, shalom.
Well, I said I preached the same gospel he did, and millions of voices raised said, we are resting upon that.
Vema, nikasema nilihubiri injili ile ile aliyohubiri yeye, na mamilioni ya sauti ziliinuka zikasema tunapumzika juu ya hilo.
There you are.
Unaona, mmepumzika hapo.
Resting. So the angel of God, the messenger to the church, is responsible if he preaches not the word.
Kwa hivyo malaika wa Mungu, mjumbe wa kanisa, anawajibika ikiwa hahubiri neno.
All right.
Vema, mana iliyofichwa.
Hidden manna.
Hebu na tutoe tafsiri bora zaidi tuwezavyo.
Let's give the interpretation the best we can.
Mana iliyofichwa ni ya aina gani?
What does hidden manna type?
Mana iliyofichwa ilikuwa mana ambayo ilitunzwa mahali hapo, au mkate wa uonyesho katika Biblia ambayo ilikuwa ya kuhani tu.
Hidden manna was a manna that was kept in the place, or a showbread in the Bible that was only for the priest. How many knows that is?
Ni wangapi wanaojua hilo hapa karibu?
See? Now, it wasn't for, they had a bread for the congregation, but there was a special bread for the priest.
Unaona? Sasa haikuwa kwa, walikuwa na mkate kwa ajili ya makutano, lakini kulikuwa na mkate maalum kwa ajili ya kuhani.
Is that right?
Hiyo ni kweli?
This is a special bread.
Huu ni mkate maalum.
A special bread, hidden manna.
Mkate maalum, mana iliyofichwa. Ni nini hiyo?
What is it?
Mana yetu ni nani?
Who is our manna?
Kristo.
Christ.
Sawa.
All right, St. John, the 6th chapter, 48 and the 50th verse, if you're putting it down.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 48 hadi aya ya 50, ikiwa unaandika, Yesu alisema yeye ndiye mkate wa uzima utokao kwa Mungu kutoka mbinguni.
Jesus said he was the bread of life that come from God out of heaven, the manna. Well, what is the hidden manna?
Mana. Vema, mana iliyofichwa ni nini?
The manna that isn't given to all of the congregation.
Mana ambayo haikupewa kusanyiko lote.
The revelation is poured out upon the angel of the church, the revelation of the Word.
Ufunuo hutolewa kwa malaika wa kanisa. Ufunuo wa neno, unaona?
See? Revelation of the Word is given to the angel of that age, for it's hid from everywhere and revealed back the hidden manna to its addressed to the angel of the church.
Ufunuo wa neno umepewa malaika wa wakati huo, kwa kuwa umefichwa kutoka kila mahali na kufunuliwa tena. Maana iliyofichwa kwa imeelekezwa kwa malaika wa kanisa.
See?
Unaona?
You get it?
Unaipata? Ni ufunuo mkubwa kidogo wa kile Kristo alicho, labda wito wa juu kidogo.
It's a little bigger revelation of what Christ did. Maybe a little higher call. What is the special?
Maana iliyofichwa kitu je, ni kitu gani maalum?
Not something, the blessings of the Holy Ghost. Oh no, that's for the whole congregation.
Sio kitu cha baraka za Roho Mtakatifu.
But the hidden manna was a special revelation because he had to teach the others.
Lo, hapana, hiyo ni kwa kusanyiko lote. Lakini maana iliyofichwa ilikuwa ufunuo maalum, kwa sababu ilibidi awafundishe wengine.
See? A little more knowledge of the Scripture that he could teach others.
Unaona, alikuwa na maarifa kidogo zaidi ya maandiko kwamba angeweza kuwafundisha wengine.
He's supposed to be. Is that right? You'll never live no higher than your pastor.
Anatakiwa kuwa hivyo. Hiyo ni kweli?
Remember that. And so, because he's a shepherd that feeds you.
Hautawahi kuishi juu kuliko mchungaji wako, kumbuka tu hilo.
If he's a shepherd, he's got to know where the manna is to feed the sheep.
Unaona? Na kwa hivyo sababu ndiye mchungaji anayekulisha. Ikiwa yeye ndiye mchungaji, lazima ajue mana iko wapi ili kulisha kondoo.
Is that right? Now, a little special.
Hiyo ni kweli. Sasa maalum kidogo. Na angalia hili kwa dakika moja tu, ufunuo, mana iliyofichwa.
And watch this just a minute. The revelation, the hidden manna. Now, white rock.
Sasa mwamba mweupe atakuwa na mwamba mweupe.
He shall have a white rock. This angel shall have.
Malaika huyu atakuwa na jiwe jeupe.
A white stone.
Hiyo ni mwamba, sivyo?
That's a rock, isn't it? And right, purity.
Na yuko sahihi, usafi.
He
Yeye alikutana na mtu wakati mmoja na jina lake aliitwa Simoni, na akabadilisha jina lake kuwa Mwamba, Petro.
met a man one time, and his name was Simon, and he changed his name to Rock, Peter.
Kwa nini?
Why?
Alikuwa na funguo.
He had the key.
Hiyo ni kweli?
Is that right? He changed his name and made him a rock.
Alibadilisha jina lake na kumfanya Jabali. Hiyo ni kweli?
Is that right? Peter had the keys because he was the one who had the keys to the kingdom.
Petro alikuwa na funguo kwa sababu yeye ndiye alikuwa na funguo za ufalme.
A new name.
Jina jipya, jina jipya lililoandikwa katika mwamba huu
A new name written in this rock that nobody knows but he himself.
ambalo hakuna anayelijua isipokuwa yeye mwenyewe. Anajua yeye ni nani, lakini hawezi kuambia wengine.
He knows who he is, but he can't tell others. See?
Unaona? Unaona? Hakuna anayejua ila yeye mwenyewe.
No one knows but himself.
Unaona? Petro alijua alikuwa na funguo, lakini haukumsikia akijisifu juu yake.
Peter knows he had the keys, but you didn't hear him bragging about it. These guys who brag about what they are is usually nothing.
Unaona, hawa watu wanaojisifu juu ya kile walicho kawaida sio kitu.
A white rock, and in it a new name, not his own name, but he's somebody else.
Mwamba mweupe na ndani yake jina jipya, sio jina lake mwenyewe, lakini yeye ni mtu mwingine.
See?
Unaona kwamba yeye tu ndiye anajua yeye alikuwa na mwamba, jina.
That only he himself knows. He that's got the rock, the name. See?
Unaona, maana maalum ya kulisha kanisa.
Special manna to feed the church. Remember. Remember when this taken place in this church.
Kumbuka wakati hili lilipotendeka kwa kanisa hili, ilikuwa ni kizazi kile kile, wakati ule ule ambapo hili lilifunuliwa kwamba Wanikolai walikuwa wamejiwekea kichwa cha kanisa lao papa na kumpa madhabahu nyeupe ya mwamba wa chini, chini yake madhabahu ya marumaru.
It was the same age, the same time that this was revealed, that the Nicolaitans had set themselves up ahead of their church, a pope, and give him a white rock altar beneath him, a marble altar. Is that right? And inlaid it with studs and things like that, which is precious to him.
Hiyo ni kweli? Na kuipachika kwa vijiti na vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vya thamani kwake.
But this angel of the Lord knowed who he was, the Son of God, through the revelation of Jesus Christ.
Lakini malaika huyo wa Bwana alijua alikuwa nani, mwana wa Mungu, kupitia ufunuo wa Yesu Kristo.
And when the Nicolaitans set up their leader and put a marble stone at his feet, see, God set up his spirit-filled leader for his spirit-filled group, his angel.
Na wakati wa Nikolai waliposimamisha kiongozi wao na kuweka jiwe la marumaru miguuni pake, unaona, Mungu aliweka kiongozi wake aliyejazwa Roho kwa kundi lake lililojazwa Roho, malaika wake, na uliwekwa juu yake muhuri wa jina, lakini lazima asilifunue.
And it set upon him a seal of a name, but he mustn't reveal it. He must keep it to himself.
Lazima aliweke kwa ajili yake mwenyewe. Unaona, hakuna mtu anayelijua ila yeye mwenyewe.
No man knows but himself. Hidden manna, a stone, a new name that no man knows but he himself, and it was addressed to the angel of the church.
Maana iliyofichwa, jiwe, jina jipya ambalo hakuna mtu ajuaye ila yeye mwenyewe, na ilielekezwa kwa malaika wa kanisa.